Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na vyanzo vingi vya maji ikiwa ni maziwa na mito kadhaa. Kufuatia hali hii, Tanzania inatambulika kuwa moja ya nchi ambayo inacho kiasi cha maji cha kutosha kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa jamii. Pamoja na sifa hizo, bado nchi yetu kwa kiasi fulani inakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji. Tutambue kuwa katika nchi yetu rasilimali za maji zilizopo, bado baadhi ya vyanzo hivyo vinachangia na nchi zingine za jirani, ikiwa na maana mabonde 7 ndani ya 9 ni mabonde ambayo yanapita katika nchi hizi zingine za jirani. Ongezeko la watu, mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la shughuli nyingi za kiuchumi kupitia viwanda, yote haya yanachagiza kuendelea kutunza na kutumia vyanzo vya maji vilivyopo. Kwa kuzingatia hayo yote, vyanzo vya maji ni jukumu la kila mtu kuvihifadhi na kuvilinda. Tunza maji ya kutunze, maji ni uhai. Tuko Wizara ya Maji jijini Dodoma na hapa tunafika ofisi ya idara ya rasilimali za maji na tunakutana na mkurugenzi husika wa idara hii. Kwanza anaanza kueleza juu ya changamoto za ukame ulilolikumba taifa ndani ya miaka 2 iliyopita na jinsi Wizara ya Maji, ambayo ndiyo hasa ina dhamana kubwa kushughulikia sekta ya maji nchini kwa ujumla wake, ilivyojipanga baada ya hapo.
Kwanza niseme kwamba ukame sio jambo jipya au jambo geni, huwa unatokea mara kwa mara, na kama tunakumbuka, ukiacha hii miaka 2 iliyopita, miaka 2 ya nyuma ilikuwa ni miaka ilikuwa na mvua nyingi. Ule wa mwaka 2019 ulikuwa na mvua nyingi sana, na ule uliofuatia kule 2018 ambayo ulileta athari kubwa katika maeneo mengi, kwa maana ya kwamba miundombinu iliathirika. Tunakumbuka kwamba Ziwa Victoria lenyewe lilifika mahali likavunja hata rekodi ya kina ambacho kimewahi kufikiwa. Ziwa Tanganyika pia lilifikia rekodi ya juu sana. Kwa katika hidrolojia au hali ya tabia nchi kwa ujumla, kuna miaka yenye mvua nyingi na miaka yenye mvua kidogo. Kwa imetokea kwamba baada ya ile miaka yenye mvua nyingi imefuatiwa na miaka yenye mvua kidogo, kwa maana ya ukame, miaka 2 iliyopita. Kwa tulichokiona miaka 2 iliyopita ni athari nyingi maeneo mbalimbali maji yalikuwa ni kidogo. Tuliona pale Dar es Salaam mto Ruvu ulikauka na kukawa na changamoto ya maji, ya upatikanaji wa maji kwa jiji la Dar es Salaam, hasa kipindi kile cha Novemba na Disemba. Unajua mvua ya vuli huwa inatarajiwa kuanza Novemba au Oktoba mwishoni, Novemba, Disemba. Sasa ikichelewa, kwa sababu mnakuwa mnatoka kwenye kiangazi, maana yake mto unakauka na kusababisha kukosekana kwa maji. Lakini tumeona migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Unajua wafugaji wanapokosa maji wanaenda kutafuta maji maeneo mengine na kusababisha migogoro na wakulima. Kwa hiyo serikali imechukua hatua, na hizi hatua hata huko nyuma zilishawahi kuchukuliwa, lakini mahususi kabisa kwa jiji la Dar es Salaam, serikali imetoa fedha kwa ajili ya kujenga bwawa la Kidunda na ujenzi umeshaanza. Kwa hiyo tunategemea kwamba ndani ya miaka 2 3 bwawa lile litakuwa limekamilika na ile changamoto ya kukatika au kukosekana kwa maji katika jiji la Dar es Salaam kutokana na kiangazi haitakuwepo tena, kwa sababu bwawa lile litakuwa linatunza maji wakati wa masika Na hata mvua inapochelewa wakati wa kiangazi maji yatakuwepo ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia jiji la Dar es Salaam. Lakini wizara imechukua hatua nyingi zaidi, tuseme serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Maji tumeanza mkakati wa ujenzi wa mabwawa. Hili swala liko kwenye ilani ya chama kwamba kila wilaya angalau ipate bwawa moja kufika mwaka 2025. Kwa mwaka huu wa fedha tulipanga kujenga mabwawa 21, lakini tumefaulu kujenga mabwawa 10 katika mabonde manne. Bonde la Rufiji tumejenga mabwawa manne, bonde la Kati hapa tumejenga mabwawa manne, bonde la Ziwa Rukwa tumejenga moja, na kule bonde la Ziwa Victoria pia tumejenga moja. Lakini kwa sababu ya ule msimu wa mvua ulianza, ikabidi tukatishe yale mabwawa mengine 11. Kwa hiyo msimu wa mvua ukiisha, tuna fedha ipo. Kule bonde la Ziwa Victoria tutakamilisha mabwawa manne mengine, kwa hiyo yatakuwa matano jumla. Bonde la Kati yatakuwepo mabwawa matano mengine, kuna mawili yatajengwa kule Kishapu, matatu, na mawili yatajengwa katika wilaya ya Bahi. Na kule bonde la Ziwa Rukwa kuna bwawa moja litajengwa, na bonde la Pangani pia litajengwa bwawa moja. Kwa hayo tunategemea tu msimu wa mvua ukiisha tuanze ujenzi wake. Lakini tunao mkakati kwa mwaka ujao wa fedha, tumeshafanya usanifu na tunaendelea kukamilisha kwa mabwawa 54 zaidi nchi nzima, ambao sasa tunategemea kwamba fedha hizi zitapatikana mwaka ujao wa fedha ili tuweze kuendelea na kazi ya ujenzi wa mabwawa na kuvuna maji ya mvua.
Pamoja na baadhi ya maeneo kuwa na ukame ama ukosefu wa maji kufuatia mabadiliko ya tabia nchi, Daktari Lugomela anazungumzia changamoto hiyo kwa wananchi kwa baadhi ya maeneo kwa takwimu sahihi.
Changamoto bado ipo. Serikali imejitahidi kupeleka huduma za maji mijini na vijijini, lakini bado hatujaweza kumpatia kila mwananchi maji. Tumejenga miradi mingi ya maji ikiwemo mabwawa. Kwa takwimu upatikanaji wa maji vijijini asilimia 77, kwa maana ya kwamba ukiwa na watu 100, watu 23 bado hawapati maji. Kwa mijini tumefikia asilimia 88. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiwa na watu 100, watu 12 bado hawapati maji. Lakini ilani ya chama inatuelekeza kwamba kufika 2025 upatikanaji wa maji vijijini unatakiwa kuwa asilimia 85 na upatikanaji wa maji mijini unatakiwa kuwa asilimia 95. Kwa hiyo sasa pamoja na mabwawa haya tunayojenga, tunatarajia kwamba kufika 2025 nayo yatachangia katika kusaidia kupunguza idadi ya watu ambao hawapati maji. Kwa kama sasa hivi watu 23 katika 100 hawapati maji, tunategemea kwamba vijijini kufika 25 itakuwa ni 15 au zaidi, kwa sababu ile ni lengo tu. Lakini kwa mijini pia inategemea kuwa asilimia 88 wanapata maji, kwa maana watu 12 wanakuwa hawapati maji kati ya watu 100. Kwa hiyo tunategemea kwamba lile lengo pia inaweza likavukwa na ikawa watu wachache zaidi. Kwa hiyo juhudi zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba pamoja na mabwawa, lakini pia miundombinu ya kuhudumia watu maji inajengwa, visima vinajengwa, mitandao ya mabomba inajengwa mijini na vijijini ili kuweza kuhakikisha kwamba changamoto ya upatikanaji wa maji inapungua kwa kiasi kikubwa.
Je, ni hatua zipi ambazo wizara imechukua katika kutekeleza dhana ya uvunaji maji ya mvua? Kwani njia mbadala ya kupata maji ya kutosha kwa matumizi kwa maeneo yenye uhaba wa maji na ukame ni miradi ya ujenzi wa mabwawa katika maeneo mbalimbali nchini ambapo maji huvuna kupitia mvua zinazonyesha katika msimu wake na kuyahifadhi kwa matumizi mbalimbali, na hii itachangia kupunguza idadi ya watu ambao hawapati maji. Kupitia miradi hii iliyoelekezwa na serikali katika wilaya zote nchini ya ujenzi wa mabwawa ya uvunaji maji ya mvua, ni kwa kiasi gani miradi hii imeipunguzia serikali mzigo wa kuchakata na kupeleka maji majumbani na maeneo mengine?
Mabwawa yanapunguza mzigo huo kwa sababu bwawa likishajengwa linakuwa ni chanzo cha maji. Mradi wowote wa maji una vitu vikuu vitatu. Kwanza ni chanzo, kwa sababu ukijenga mabomba na miundombinu mingine bila chanzo, maana yake hujafanya kazi yoyote. Cha pili ndio hiyo bomba kuu la maji kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye eneo ambapo yanayotakiwa. Na la tatu ni ule usambazaji wa maji katika kufikia kwenye majumba ya watu au sehemu ambayo watu wanaweza wakateka maji. Kwa sasa bwawa ukishalijenga, maana yake unakuwa umeshatoa chanzo cha maji. Kwa hiyo unakuwa umeshatoa suluhu moja katika changamoto kuu tatu za maji. Kama nilivyosema, changamoto ya kwanza huwa ni kupata chanzo. Changamoto ya pili ni ile bomba kuu la kusafirisha maji kutoka kwenye chanzo kwenda kwenye inaweza ikawa kwenye tenki au sehemu ambayo sasa maji yataweza kusambazwa kwa mtu mmoja mmoja. Na changamoto ya tatu huwa ni ule usambazaji. Unaweza ukawa na maji yako kwenye tenki lakini hayafiki kwa watu. Kwa hiyo ile ni ule usambazaji wa kufikia mtu mmoja mmoja, kama ni mijini, kama ni vijijini wakati mwingine ni kufika sehemu ambayo watu wanaweza wakachotea, kwa sababu sera yetu inasema kwa vijijini angalau maji yapatikane kwa umbali usiozidi mita 400. Kwa sasa sisi tunapojenga mabwawa, maana yake tunakuwa tumeshatatua ile changamoto ya kwanza ya chanzo. Kwa hiyo kinachobaki sasa inakuwa ni ile kutoa maji pale kwenye chanzo kuyapeleka kwenye eneo ambalo watu wanaweza wakasambaziwa katika majumba yao au katika maeneo ambayo wanaweza wakateka maji.
Daktari Lugomela ambaye ni mkurugenzi wa idara ya rasilimali za maji ndani ya Wizara ya Maji anatoa wito kwa wananchi katika kulinda vyanzo vya maji, hasa miradi hii ya mabwawa ambayo nayo ni vyanzo vikuu vya maji na vinaendelea kujengwa nchini kwa fedha nyingi zinazotengwa na serikali ambazo ni fedha za ndani, huku akitolea mfano wa bwawa la Zanzui mkoani Simiyu katika wilaya ya Maswa kuwa pamoja na kuwepo kwa bwawa hilo kwa miaka mingi, lakini serikali ilifanya kazi ya ziada kuliimarisha bwawa hilo ili liweze kudumu kwa muda mrefu, lakini pia kupunguza gharama za kutibu maji.
Wito ambao tunao kwa wananchi kwenye vyanzo vya maji ni kulinda maeneo ya hifadhi ya vyanzo vya maji. Mabwawa yale yakishachimbwa huwa yanajaa kwa mvua inayoonyesha, na ile mvua sio inayoonyesha pale kwenye bwawa tu, inaonyesha kwenye eneo la kidaka maji cha ile bwawa. Sasa eneo la hifadhi halitakiwi lifanyiwe shughuli za kibinadamu, hususan kilimo, kwa sababu tukiendelea kulima kwenye yale maeneo ya hifadhi, maana yake lile bwawa, uhai wa ile bwawa utakuwa ni mfupi. Mvua ikinyesha itasomba ule mchanga au udongo na kuupeleka kwenye bwawa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi kina cha bwawa kitapungua na kuweza kutunza maji kidogo sana. Kwa ombi kubwa na kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya mara tunapojenga chanzo cha maji kama bwawa, kwanza ni kuunda jumuiya za watumia maji ili wananchi sasa waweze kuungana katika lile eneo kwa ajili ya kutunza kile chanzo, kwa sababu bwawa ile inakuwa pale kama mali yao au ni muundombinu ambao unawanufaisha wao wenyewe na kuweza kuwapatia maji na mifugo yao pamoja na shughuli zao zingine. Kwa kikubwa ni utunzaji wa kile chanzo kinacholisha maji kwenye lile bwawa ili bwawa liweze kudumu Na liweze kutoa huduma ya maji kwa muda mrefu zaidi. Tulikuwa na changamoto ya shughuli za kibinadamu katika bwawa la Zanzui kule Maswa. Wizara mwaka uliopita wa fedha, mwaka juzi, iliweza kutenga fedha kwanza ikalipa fidia kwa wale wananchi ambao walikuwa wanaishi kwenye eneo la hifadhi, lakini pia ikaweka mipaka ya hifadhi ya bwawa kuonyesha kwamba wanatakiwa waishie wapi na kurejesha uoto wa asili. Sasa pamoja na kuzuia bwawa lisijae mchanga kwa muda mfupi au ujazo wake kupungua, pia ubora wa maji unakuwa unaongezeka kwa sababu gharama ya kutibu maji inapungua sana. Maji yanakuwa ni masafi, yanakuwa yanaweza kutumika bila hata ya kutibu, au kama unatibu unatumia gharama ndogo zaidi kuliko ambayo ungetumia ambapo maji yanakuwa na ubora ambao haukizi kiwango. Hasa pale kunapokuwa na udongo mwingi umeingia kwenye bwawa, maji yanakuwa ni machafu. Kwa hiyo tuliona pale bwawa la Zanzui na kwenye mtambo wa kusafisha maji pale Maswa kwamba hata gharama ya ile kutibu maji ilipungua mara 10 kutokana na hifadhi ile iliyofanyika. Kwa wito kwa wananchi ni kuwaomba waendelee kushirikiana na serikali katika kutunza vyanzo vya maji, kuhakikisha kwamba maeneo ya hifadhi ya vyanzo vya maji hayatumiwi kwa shughuli za kibinadamu hususan kilimo. Wanaweza wakatumia kama kufuga nyuki na nini na vitu kama hivyo, shughuli ambazo haziathiri mazingira ya eneo la chanzo. Kwa huo ndio wito wetu, na tumekuwa tukisisitiza, na maeneo mengi tumekuwa tukiunda vyama vya watumia maji ili viweze kusaidia katika shughuli ya utunzaji wa vyanzo vya maji.
Kufuatia msukumo, msisitizo na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan kuagiza kuanza kutekeleza kwa kasi miradi ya ujenzi wa mabwawa ya uvunaji maji ya mvua katika maeneo ya wilaya tofauti nchini, Daktari Lugomela anasema
uvunaji wa maji ya mvua ni sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu na uvunaji wa maji ya mvua sio mabwawa tu, hata kwenye makazi. Ukiwa na nyumba yako unaweza ukaweka mfumo wa kuvuna maji ya mvua, ukawa na tenki pale, ukajikuta kwamba unaweza ukatunza maji mengi sana ambayo unaweza ukatumia wakati wa kiangazi. Lakini kwa ngazi kubwa zaidi tunatumia mabwawa. Lakini kama tunavyofahamu mabadiliko ya tabia nchi, tunaelezwa kwamba athari zake ni kuwa na ukame wa muda mrefu. Lakini mvua zinapokuja pia zinanyesha nyingi na kwa kipindi kifupi. Sasa maana yake ni kwamba mvua ikinyesha nyingi kwa kipindi kifupi, yale maji hatutaweza kuyapata au hayatakuwa na manufaa makubwa hata kwenye kilimo, kwa sababu utakuta mvua imenyesha leo, kama msimu ulikuwa na miezi mitatu, unakuwa miezi miwili au mwezi mmoja, kwa hiyo mazao mengi hayawezi kukua ndani ya muda huo. Kwa sasa mabwawa sasa ndio moja ya suluhu kubwa kabisa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alivyoliona hili, maana yake ni kwamba hii ni maono ya kwenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hata kwenye kilimo mabwawa yanajengwa kupitia Wizara ya Kilimo, nafikiri wana mpango wa kujenga mabwawa na wameshaanza kujenga mabwawa ili tuweze kupata maji kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini pia kwenye huduma ya maji vijijini na mijini tunahitaji mabwawa hayo hayo ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwenye mifugo pia tunahitaji mabwawa hayo hayo ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni maono makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo katika janga hili tunaloendelea kupambana nalo la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sababu lazima tupate maji ya ziada kwa ajili ya umwagiliaji, tupate maji ya ziada kwa ajili ya mifugo, tupate maji ya ziada kwa ajili ya huduma za maji mijini na vijijini. Bila kuyavuna haya maji yataendelea na safari yake, mengine yataishia baharini, mengine yataishia maziwani, mengine yataishia kwenye mito ambayo iko mbali na maeneo ya wananchi, na inakuwa ni kazi kubwa kuyaleta au kuyatoa kule yalikoenda kuyarudisha pale ambapo yangeweza kutumika. Sasa mabwawa yanaweza kutunza maji pale ambapo yangeweza kutumika au yatatumika mara baada ya msimu wa mvua kuisha, kiangazi kifika. Kwa hiyo kama ni mkulima atavuna maji atatumia wakati wa kiangazi. Vivyo hivyo huduma za maji vijijini na mifugo. Lakini tukiacha akienda kwenda kuyaleta kule alikoenda inakuwa ni mbali zaidi na ni gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo ni maono makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa nayo kwenye maeneo yote matatu ya kilimo, maji pamoja na mifugo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende tukaendeleze kazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.